Katika kipindi chetu cha leo jibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kuwa ni muda gani sahihi wa kutoa mimba bila madhara. Na kwenda kujibu swali hili kwa kuangalia siku ya kwanza ya mimba kutungwa mpaka miezi 9, hapa katikati ni siku gani sahihi ya kuweza kutoa mimba. Kwa kabla tujaendelea zaidi, saluti kwa Anza na Kuku. Huyu umekuwa msikilizaji wetu bora vipindi vyetu vya Science Tip, hivyo saluti kwako. Na kama unataka sauti inayofuata iwe kwako, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia ucomment neno saluti. Kwa kufanya hivyo, saluti inayofuata itakuwa ya kwako. Kwa kwanza video hii, tuanze kuangalia hatua kwa hatua kuanzia mwanzo wiki ya kwanza mpaka wiki ya mwisho ya mimba, tuone ni siku gani ambayo huwa ni sahihi au ni salama ya kuweza kutoa mimba bila madhara. Tukiangalia mimba huwa inatungwa pale ambapo mama au mwanamke amekutana na mwanaume siku ya hatari. Siku hizi huwa si kipindi hiki huwa mbegu za kiume zinaungana na lile yai kutengeneza yai lililorutubishwa, na yai hili huwa linarutubishwa katika mirija ya uzazi, yani kwa Kiingereza anaita fallopian tube, mirija ya fallopian. Kipindi hiki yai huwa linaanza kuteremka teremka taratibu taratibu kutoka kwenye mirija ya uzazi kuja katika mfuko wa uzazi. Huwa linamaliza wiki nzima. Wiki ya pili huwa linakwenda yai kuanza kujishikiza katika ukuta wa mama. Baada ya yai kujishikiza katika ukuta wa mama, huwa linaanza kukua na kuendelea kupitia process mbalimbali. Mtoto anaanza kucheza, mtoto anaanza kugeuka mpaka miezi 9 inafika. Sasa tuangalie ni muda gani sahihi wa kutoa mimba katika kipindi hiki kuanzia siku ya kwanza ya mimba mpaka miezi 9. Kitaalam wanasema kwamba siku sahihi au muda sahihi wa kuweza kutoa mimba bila madhara makubwa ni kipindi cha mimba changa, yani chini ya wiki moja, wiki mbili. Pale ni muda sahihi wa kutoa mimba kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, inakuwa bado mimba haijajishikiza katika ukuta wa uzazi. Mimba inapokuwa bado haijajishikiza katika ukuta wa uzazi, inakuwa bado iko katika kama yai, inakuwa bado ni yai ambalo limerutubishwa, bado linashuka kwenda kujishikiza katika ukuta wa uzazi. Kipindi hiki mwanamke akitumia dawa za kutoa mimba huwa mimba inatoka haraka, kwa sababu inakuwa sio mimba, inakuwa bado ile yai linakwenda kusambaa kiurahisi, na pia ile yai linakuwa bado halina mahusiano na yule mama mwenyewe, hivyo basi inakuwa ni rahisi kutoka. Lakini huwa mimba kutoka inakuwa vigumu yai likishaanza kufikia wiki ya pili, wiki ya tatu, pale ambapo limejiunganisha kwenye ukuta wa mama, kwa sababu yai huwa likijiunganisha katika ukuta wa mama, mtoto anaanza kukua, na yule mtoto na mama wanaanza kutumia vitu sawa, yani mifumo wa damu wanachangia, mfumo wa hewa wanachangia, mfumo wa chakula wanachangia, na mifumo mbalimbali wanakuwa wanachangia. Mfumo anaotumia mama ndio huo hizo anazotumia mtoto. Hivyo basi inakuwa ni vigumu kuua mtoto aliyeko tumboni kwa sababu tayari ameweka mahusiano makubwa na mama. Hivyo basi muda sahihi wa kutoa mimba bila madhara ni kipindi cha wiki 2 kushuka chini, yani mimba wiki moja, wiki 2. Huu ndio muda sahihi wa kutoa mimba, kwa sababu inakuwa mimba bado haijajishikiza katika ukuta wa uzazi na kutengeneza muunganiko imara ambao unasababisha ishindwe kutoka. Onyo, natoa video hii sio kwamba kwa kufundisha watu watoe mimba, la hasha. Natoa video hii kwa kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kwamba ni muda gani sahihi wa kutoa mimba. Kutoa mimba tunafahamu ni kosa kisheria na hairuhusiwi, na mimi sitoe mimba. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hii hapa ni video yetu inayoelezea dalili za hormone imbalance. Hakikisha umegusa video hii kuendelea kujifunza na kutazama zaidi. Asante.